Ni matumaini yangu kuwa ni mzima na buheri wa afya wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa uchambuzi kutoka SoccerData. Karibu katika MezaYaUchambuzi, na leo mada mezani ni tathmini ya mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Mezani leo ninaye mchambuzi nguli Clevarinho kutoka Dar es Salaam, bila kumsahau Stanislaus Magingo kutoka Dar es Salaam pia. Nitakuwa naye mwamba mwingine mzee wa takwimu Erasmus Jacob kutoka Mikale, kata ya Kibirizi, wilayani Muleba mkoani Kagera. MezaYaUchambuzi imemwalika mwamuzi Saif Ali kutoka Lindi. Mwisho kabisa nitakuwa naye Sports Lady Faye Chess kutoka mkoani Mara. Nitakaye kuongozea mjadala huu leo ni mimi Sekwao Mwendi. Baki nasi mezani, kupitia hapa utajua hadi msimu wa kwanza unaisha bodi ya ligi imefanikiwa wapi na imekwama wapi. Kupitia hapo utajua takwimu zinasemaje, ni timu gani imeonyesha dalili nzuri ya kubeba ubingwa. Vipi kuhusu swala la ratiba ya michezo ya ligi? Tutaona je, ipo fair? Shoutouts ziwafikie wadhamini wetu ambao bila wao SoccerData ingekosa ubavu wa kukuletea haya yote. Shoutouts kwa mdau nguli wa soka Esto Mbisa kutoka Arusha. Huyu jamaa anajua football. Shoutouts za nguvu kabisa na zenye uzito wa haja zimfikie mwamba Matai Majengo kutoka Uhindini na Nsio mjini kule Ukerewe mkoani Mwanza. Mwisho kabisa shoutouts kwa EDJ Sales Agency wanaopatikana mtaa wa Morris Godown, Masumbwe, wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. ADJ ni wauzaji wa simu aina zote, lakini pia wanafanya miamala ya kifedha bila kusahau kusajili laini za mitandao yote. Unaweza kuwacheki kwa mawasiliano yao hapo chini. Hawa ndio wanatufanya tutiririke kiufundi zaidi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania Bara tayari umeshamalizika, timu zote zikiwa zimecheza mechi 15 kila moja. Jumla ya mechi 240 zimechezwa ndani ya siku 115. Katika mzunguko wa kwanza tumeshuhudia magoli 260 yakifungwa katika jumla ya mashuti 934 yaliyolenga lango, huku mashuti 1380 yakiwa nje ya lango. Katika mzunguko huu mechi 62 ziliisha kwa sare, mechi 89 ziliisha kwa ushindi, ikiwa ni sawa na mechi zilizoisha kwa timu moja kupoteza. Katika mechi zote 240, clean sheets zimepatikana mara 48, offside mara 660, kona mara 994 na krosi zimepigwa mara 1957. Katika mzunguko huu wa kwanza madhambi yamefanyika mara 3915 huku kadi za njano zikitolewa mara 379 na nyekundu mara 15 pekee. Katika mzunguko huu tackles zilipigwa mara 2392 bila kusahau saves 689. Mzunguko umemalizika kwa Yanga kuwa kileleni kwa alama 38 huku Azam wakifuatiwa kwa alama 35 kabla ya Simba katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 34. Tuanzie hapo labda kwa upande wa Fei. Fei, unaonaje tofauti ya kialama kutoka timu moja hadi nyingine? Tunaona tofauti ya Yanga kileleni na Azam ni alama 3, tofauti ya Azam na Simba ni alama 1, huku tofauti ya Simba na Singida Big Stars ni alama 7. Ukimchukua Geita Gold mwenye alama 22 katika nafasi ya tano, wanaofuatia hadi Polisi Tanzania wanatofautiana alama 1 au 2. Tofauti ndogo ya kialama kutoka timu moja na nyingine ina maana gani hasa katika mzunguko wa kwanza, Fei?
Asante. Na pia nianze kwa kusema kwamba timu zote zilizopo kwenye ligi kuu zimepambana mpaka kumaliza mzunguko wa kwanza. Wamecheza mechi 15. Kwa hiyo utofauti wa alama unatokana na yaani timu zote zinapambana, zinajua zinataka nini kwenye ligi kuu, ushindi, ikianza na Azam ambayo iko namba 2.
Labda hapo ulitegemea Azam kuleta ushindani kiasi hicho hadi kushika nafasi ya pili?
Ndio, kwa sababu imefanya usajili mkubwa, imejiandaa vyema na ligi kuu mpaka tumeona inamaliza raundi ya kwanza ikiwa haijapoteza mechi 8 mfululizo.
Ndiyo, lakini pia kwa sasa Azam wanaonekana kuwa vizuri kiasi hicho, lakini usisahau pia hadi sasa tayari wameshafanya mabadiliko ya walimu wawili. Hii kwako unaionaje? Timu inafanya mabadiliko katikati ya msimu tena ya walimu wawili na bado inashika nafasi nzuri. Unahisi sasa sababu ilikuwa ni mwalimu?
Kwa sababu Azam wamefanya rotation ya kikosi chao kwa asilimia kubwa tangu mwanzo wa msimu. Wamesajili wachezaji wapya wengi, wakaacha na wengine. Kwa hiyo mwalimu inatakiwa aendane na aina ya wachezaji alionao kwa muda huo. Ametoka kocha wa kwanza alikuwa haperform vizuri, akaja kocha mwingine, unaona mpaka sasa hivi mechi 8 mfululizo hawajapoteza. Kwa hiyo Azam naona wao ni kuchukua ligi msimu huu, na kama unataka kuwa kombe msimu huu lazima uwe na kocha mzuri, uwe na wachezaji wazuri, na hivyo vyote kwa sasa Azam wanavyo.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tuishuhudie Azam nyingine kabisa katika mzunguko wa pili, kwamba hiyo consistency ya mechi 8 bila kupoteza huenda ikaendelea.
Kwa sababu wachezaji ni bora, mwalimu pia anajitahidi kuendana na wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo sioni Azam ikishuka kutoka hapa ilipoishia, nategemea itaendelea mbele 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 zaidi, kutokupoteza mechi zingine na mbele.
Sawa, twende mkoani Kagera. Erasmus, kwa jinsi takwimu zilivyo na ligi inavyokwenda, unadhani ni timu gani ina dalili nzuri ya kubeba ubingwa kati ya timu zilizopo juu pale top 4?
Mimi binafsi ninachoona hapa, ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, na yeyote kuanzia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tatu anaweza kubeba ubingwa kwa vigezo vitatu ambavyo naona.
Ndio.
Kitu cha kwanza ukiangalia Yanga timu yao ni bora. Ukiangalia katikati timu iko vizuri na watu wanaweza kukaba na viungo wanaweza cheza kama box yenye uwezo. Vile unaona labda changamoto kidogo ambayo ipo kwenye Yanga ni upande wa mawinga. Upande wa mawinga kidogo ndo kuna shida. Kwa hiyo mimi nachoamini kwa msimu wa dirisha dogo, wao watafanya usajili wa wachezaji wachache ambao watakwenda pengine kuziba winga na lakini moja kwa moja wachezaji walio wengi washaingia kwenye mfumo na wanakocha wao ambaye amezoeana nao, wamemzoea, wamekwisha elewa mbinu.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo unaona Yanga ipo vizuri, lakini vile vile Simba ni timu ambayo ni nzuri. Na kwa nini nasema ni timu ambayo ni nzuri inatoka kwa machache? Wewe angalia mpaka sasa hivi hawana beki wanayemtegemea, lakini idadi ya magoli walionayo. Sasa kama viungo wanaweza cheza na kuweza kupata magoli, kama wakipata Simba, kama wakipata namba 9 mzuri ambaye watengenezea pasi anaweza akafunga, naamini watafunga magoli mengi na watapunguza makosa ambaye.
Kwa hiyo ndio, kwa hiyo Erasmus unataka kuniambia kwamba uhakika sana wa nani bingwa katika msimu huu ni utaathiriwa zaidi na usajili katika dirisha dogo.
Naam, ipo hivyo. Ukiangalia gap la pointi za Yanga mpaka sasa hivi, Yanga na Simba zinatofautiana pointi 4, ambapo hizi pointi 4 timu zinaenda kujiboresha zaidi kwenye dirisha dogo, hususan kwenye timu ya kwanza mpaka timu ya tano kidogo zina uwezo, zinaweza zikajiboresha. Vile vile hii ni ligi, timu yoyote inaweza ikaamua kukakamaa ikamfanya mtu mwingine apoteze pointi. Kwa hiyo ligi bado ni mbichi na timu ni nzuri. Ukiangalia Azam wana timu nzuri, angalia mwalimu aliyemleta hapa mechi 8 mfululizo bila kufungwa, na unaona namna anavyojaribu kuweka kikosi chake.
Sawa.
Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani.
Labda Erasmus, sasa kwa ukiambiwa upewe nafasi ya kutoa karata yako kutokana na timu ilivyoonyesha dalili nzuri katika mzunguko wa kwanza, ni timu gani una uhakika kabisa kwamba hii moja kwa moja ina nafasi kubwa ya kubeba ubingwa dhidi ya zingine?
Mimi kama ningekuwa nasema labda timu ningeitoa Yanga moja kwa moja, kwa sababu naona mechi zilizo nyingi sana wameshinda bila shida yoyote, wamejihakikishia ushindi. Naona wanacheza mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 60, sabu zinazofanyika, mchezaji anayetoka na mchezaji anayeingia, unaona kabisa viwango vinakaribiana kabisa. Kwa hiyo mimi kwa mzunguko huu wa kwanza, kama ndio tungekuwa tunagawa ubingwa, hata kama hii ligi kabla huu mzunguko wa kwanza haujaisha, basi ningesema Yanga ni bingwa kwa sababu ilionekana mapema ukilinganisha na hizi timu nyingine ambazo zinakompea ubingwa.
Ndio.